Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na anachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuyafahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu, au niseme yale ambayo yanaendelea kushika kasi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Amesema serikali yake imetayarisha mpango wake wa ushindi wa kumaliza vita na Urusi ambao amesema wataujadili na rais wa Marekani Joe Biden. Hata hivyo, vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 30 vinaendelea kurindima. Urusi ilishambulia miundombinu ya nishati katika mkoa wa kaskazini mashariki mwa Ukraine wa Sumy. Shirika la kimataifa la nishati limesema hivi leo kuwa majira ya baridi yatakuwa changamoto kwa gridi ya nishati ya Ukraine kufuatia mitambo mingi kuharibiwa. Vile vile inaelezwa kwamba mapinduzi yanaweza kutokea nchini Ukraine ikiwa rais wa nchi hiyo Volodymyr ZELENSKY atasalia madarakani na mamlaka zitashindwa kufanya uchaguzi. Mbunge wa upinzani wa bunge la Ukraine Alexandra Dubinskaya anasema mapinduzi yanawezekana ikiwa ZELENSKY, ambaye amefanya kila kitu kinyume na maslahi ya Ukraine, atasalia madarakani kwa kupitisha uchaguzi. Hakika hakuna atakayevumilia hili, aliandika kwenye Telegram. Mamlaka ya urais ya ZELENSKY ilimalizika rasmi baada ya Mei 20 na Ukraine bado inakabiliwa na swali la uhalali wa mamlaka kutokana na kukosekana kwa uchaguzi wa bunge na rais ambao hauwezi kufanyika wakati wa sheria ya kijeshi. Wasiwasi wa washirika wa Kiev wa Magharibi kuhusu ukweli huu ulitambuliwa na balozi wa zamani wa Ukraine nchini Uingereza Vadim Prystaiko. Rais wa Urusi Vladimir Putin alibainisha kuwa Ukraine sasa ilikuwa ikipuuza uamuzi wake wa mahakama ya kikatiba ya Mei 2014 kwamba muhula wa urais hauwezi kuongezwa. Kama Putin alisema, hii inamaanisha kuwa muhula wa rais wa ZELENSKY umekwisha pamoja na uhalali wake ambao hauwezi kurejeshwa kwa hila zozote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bunge la Ulaya limepiga kura kuunga mkono kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya mashambulizi ya silaha za magharibi katika eneo la Urusi. Maazimio ya bunge la Ulaya hayana nguvu ya kisheria na ni ya ushauri, lakini hutumiwa katika eneo la AU kukuza na kusambaza msimamo maalum wa sera. EP inasema inatoa wito kwa nchi wanachama kuondoa mara moja vikwazo vya utumiaji wa mifumo ya silaha za magharibi zinazowasilishwa kwa Ukraine dhidi ya malengo halali ya kijeshi kwenye eneo la Urusi. Rasimu ya azimio inasomeka: inasemekana kuwa vikwazo hivyo vinazuia uwezo wa Ukraine kutekeleza kikamilifu haki yake ya kujilinda. Azimio hilo linataka kuongezwa kwa usafirishaji wa silaha na kujumuisha makombora masafa marefu ya Ujerumani ya Taurus. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, kumbuka yeye alithibitisha mapema kukataa kwake kusambaza makombora hayo kwa Ukraine kwa sababu hatua kama hiyo ingejumuisha hatari kubwa ya kuongezeka. Aidha, nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya na washirika wa NATO wameombwa kwa pamoja na mmoja mmoja kujitolea kuisaidia Ukraine kijeshi na si chini ya asilimia 0.25 ya pato lao la taifa kila mwaka. Azimio hilo linataka kuanzishwa kwa vifaa vya uzalishaji wa kijeshi nchini Ukraine na kuunganishwa zaidi kwa eneo la kijeshi na viwanda la nchi hiyo katika uwezo wa ulinzi wa viwanda wa AU. Kando, azimio hilo linataka kutumia shinikizo kali kwa Hungaria ili kupata Budapest kukubali kuipatia Ukraine zaidi ya dola bilioni 7.1 sawa na euro bilioni 6.5 kama msaada wa dharura wa kijeshi kutoka kwenye hazina ya AU. Waandishi wa azimio hilo wanasema kuwa Ukraine inapaswa kupewa mkopo wa dola bilioni 50 unaopatikana kupitia mali ya serikali ya Urusi isiyohamishika haraka iwezekanavyo. Pia wanaunga mkono kurekebisha sheria ya vikwazo ili kuunda kile wanachoeleza kama utaratibu mzuri wa kisheria wa kutwaliwa kwa mali inayomilikiwa na serikali ya Urusi iliyohifadhiwa na AU na pia kuzuia kukwepa vikwazo vya Ulaya ili kuboresha athari za vikwazo. Azimio hilo linapendekeza kupiga marufuku uingizaji wa nafaka za Kirusi, mbolea, malighafi mbalimbali ikiwa ni pamoja na aluminium, chuma, uranium, titanium, nickel, mbao na bidhaa nyingine, pamoja na gesi na mafuta, na kuzuia kuuza nje tena. EP pia inataka vikwazo dhidi ya tasnia ya nguvu ya nyuklia ya Urusi. Azimio hilo linasema kuwa lengo kuu ni kufikia amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine kwa masharti ya Kiev. Wakati huo huo, wabunge wa Ulaya wanazitaka nchi za AU kutopunguza misaada ya kifedha na kuwa tayari kupeleka misaada ya kibinadamu kwa Ukraine kwa miaka ijayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukielekea katika uwanja wa kivita, wanajeshi wa walinzi wa kitaifa wa Urusi wameondoa takriban Magari 30 ya kijeshi ya Kiukraini katika mkoa wa Kursk, ofisi ya waandishi wa habari ya kitaifa imesema. Walinzi wa kitaifa walibaini kuwa wanajeshi wake hutoa hatua za ziada za ulinzi kwa vifaa muhimu vya serikali. Vile vile tukielekea kwenye eneo la Kursk kuangalia yale ambayo yameendelea kushika hatamu huko ni kuwa wanajeshi wa Urusi wamezuia majaribio matatu ya Ukraine ya kuvunja mpaka kwenye mkoa wa Kursk kwenye kipindi cha masaa 24, huku Ukraine akipoteza zaidi ya wanajeshi 300 kwa siku nzima. Hasara za jumla za Kiev zimefikia zaidi ya wanajeshi 14,950 ambao wote ni wanaume. Na nikwambie, kwenye operation ya kupunguza vikosi vya Kiukraini, vitengo vya kikundi cha vita cha kaskazini vilizuia mashambulio ya Ukraine kuelekea makazi ya Bork, Kremenoe, Lubimovka na Obukhovka, huku askari mmoja wa Kiukraine akikamatwa. Jeshi la Urusi pia lilizuia majaribio matatu ya jeshi la Ukraine kuvunja mpaka karibu na Noviport, Malaya Obukhovka na Medez. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vimejikita katika makazi yaliyokombolewa ya Nikolaev, Darino na Darino katika mkoa wa Kursk. Kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat Apti Alaudinov anasema mapema siku ya Alhamisi, Alaudinov alisema kuwa vikosi vya Urusi viliondoa na kuchukua udhibiti wa makazi haya katika wilaya ya Sudzha ya mkoa wa Kursk. Vile vile vikosi vya jeshi la Urusi vimeboresha nafasi zao karibu na makazi ya Malaya Tokmachka, Novodanilovka na Marfopol kwenye mwelekeo wa Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa maveterani wa Urusi, anasema tunafanya maendeleo katika mwelekeo wa Orekhov karibu na Malaya Tokmachka, Novodanilovka na Marfopol. Wanajeshi wetu wameboresha nafasi zao kwenye mstari wa mbele, kupanua eneo la kijivu na kumlazimisha adui kurudi nyuma. Kulingana na yeye, hakuna mabadiliko yanayoonekana ambayo yametokea katika sehemu zingine za safu ya ushiriki ya mkoa wa Zaporizhzhia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya kituo cha kikosi cha mapambano cha Urusi vimezuia mashambulizi 9 ya Ukraine katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Lipetsk na Volchansk katika mkoa wa Kharkov na jiji la Kharkov. Vile vile vitengo vya kundi la vita vya magharibi vimeboresha nafasi zao za kimbinu. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.